Muigizaji wa nchini Marekani Scarlett Johansson anaishtaki kampuni ya Disney kwa kukiuka mkataba baada ya kuionyesha mtandaoni filamu yake ya Black Widow sambamba na kuionyesha kwenye majumba ya sinema. Filamu hiyo iliweka rekodi ya box office katika zama za janga la COVID-19 kwa kuingiza dola milioni 218 katika wikendi yake ya kwanza. Hata hivyo, mauzo yalishuka kwa kasi na Johansson anadai kuwa kipato alichotarajia kupata kiliathiriwa vibaya. Kampuni ya Disney imejibu kuwa imefuata kile mkataba wake ulivyo na kwamba kesi yake haina mashiko. Johansson amedai aliahidiwa na Marvel Studios inayomilikiwa na Disney kuwa Black Widow itazinduliwa kwenye majumba ya sinema pekee. Amesema alielewa kuwa filamu hiyo ingekuja kuoneshwa mtandaoni baada ya siku 90 kupita. Vyanzo vilivyo karibu na mwigizaji huyo vimedai kuwa mshahara wake ulitegemea mauzo ya filamu hiyo kwenye majumba ya sinema na hivyo amepoteza karibu dola milioni 50. Disney imedai kuwa kuzinduliwa kwa filamu hiyo mtandaoni na kwenye sinema kumemwongezea Johansson uwezo wa kuingiza fedha za ziada juu ya dola milioni 20 alizopokea hadi sasa. Disney imedai kusikitishwa na hatua hiyo ya kisheria aliyoichukua mwigizaji huyo pasipo kujali kuwepo kwa janga la COVID-19 linaloendelea duniani. Mwanzoni wakati wa janga la corona, studio nyingi za Hollywood zililazimika kuachana na majumba ya sinema ambayo mengi yalifungwa na badala yake kuziachia filamu mtandaoni. Na sasa kwa kuwa majumba mengi yamefunguliwa, Disney pamoja na kampuni nyingine kubwa ya filamu ya Warner Bros zimechagua kubaki na mkakati wa kuzindua filamu kote mtandaoni na kwenye majumba ya sinema.